Hizo mali ni za Watanzania walala hoi kama sisi, kwa sababu ili tuishi, ili tuweze kufika, hizi mali zilizoharibiwa ndiyo maisha yetu sisi. Leo hii tumeweza kuona ndugu yangu Yona hapa mwanzo, huduma za mwendokasi zilikuwa zipatikani kule Dar es Salaam, Zilisimama, watu walikuwa wanateseka.
Simama.
Tunaona malalamiko mengi katika mitandao kwamba hawakuridhika na kile kilichofanyika. Na bahati nzuri nimemwona binti mmoja alikuwa Chadema, akasema yeye alikuwa miongoni mwa watu waliohamasisha hayo maandamano yao, vurugu zao. Ushanifahamu? Kwa lengo kubwa hapa ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kutaka kuiumbisha serikali ili serikali ihangaike na jambo jingine, isihangaike na uchumi wa nchi. Ndio pointi yao kubwa, ili wafikie kwenye malengo yao wao wanaoyataka. Kwa hiyo haya hayakuwa maandamano kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa. Yale hayakuwa maandamano ya kulitetea taifa, yalikuwa maandamano ya kuliua taifa. Hivi kama mtu anawaza eti kuipindua nchi, hivi kwa akili timamu unawazaje kuipindua nchi? Eti mtu anahamasisha maandamano anasema eti nchi ipinduliwe. Why? Kwa nini? Huyu Ford Foundation alishalalamikiwa nchi ya Kenya na rais wa Kenya, na wawekea sauti, na ikiwezekana kama mtaweza kuona kwa video sio mbaya, maana sasa mkasema oh, Kombo ametoa maneno yake tu huko. Msikilizeni, huyu ni Ruto.
Watu wa Ford Foundation Hiyo pesa wanatoa, Ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Ngoja niongeze sauti. Narudisha tena upe. Sikilizeni.
Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Kuna taasisi kama sita na wote sisi hapa tunazijua, ila sita zitamka. Mwenye akili timamu akiingia mtandaoni ataziona. Wengine ni vijana ambao vijana wenzetu ambao tunawaamini. Taasisi moja tunaifahamu, sitaki tukitaje tu jina.
Taja Jamii Forum.
Nani?
Jamii Forum. Taja.
Inaitwaje?
Jamii Forum.
Ehe. Inaitwaje?
Jamii Forum.
Amesema ndugu yangu, sijasema mimi. Imewekewa shilingi milioni 500 sawa sawa na dola milioni 200. Kwa lengo gani? Kwa shida gani? Kwani Tanzania tumewakosea nini? Ford Foundation. Mimi niiombe serikali yangu kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Maisha ya Mtanzania yana thamani kuliko Ford Foundation. Maisha ya Mtanzania yana thamani kuliko Ford Foundation. Tuchunge, tunawaomba serikali yetu, hizi taasisi zilizoshirikishwa sita kwa kupewa pesa na Ford Foundation zifutwe kwa nchi yetu. Halafu hoja zao za msingi wanasema wale machawa wa viongozi wa CCM, viongozi wa serikali, haya maandamano ya kesho kutwa wanasema kwamba wanakuja kuwadhuru wao. Halafu hapo hapo wanawaza eti kwenda kuharibu tena miundombinu, eti wakaharibu tena bwawa la Mwalimu Nyerere. Alafu mtu anasema ni maandamano. Eti mtu akitoka hapo akaharibu tena mwendo kasi. Hayo maandamano yao Disemba 9 wanawasema hayo. Ndio mikakati yao ndio hiyo. Nawaambieni ukweli. Wakitoka hapo wamesema wakaende wakalipue treni ya mwendo kasi. Ndio target zao. Wakitoka hapo wanaenda kuyavuruga tena maji. Ndio mikakati yao walivyoipanga ni hivyo. Na sasa hivi wanasema watakwenda tofauti na vile. Ndivyo wanavyozungumza wao wenyewe. Mtanzania ndugu yangu, ni muda wa kutafuta maisha yetu. Tusijaribu, tusikubali kukumbwa na kundi ambalo halina maana. Leo hii mimi niseme sawa, mmezungumza baadhi ya vijana, tumezungumza, ujumbe umefika. Rais ameteua sasa kiongozi wa vijana, kuna waziri special wa vijana. Sisi kama wananchi tumpe dhamana rais wetu kwanza, tumpe dhamana, tumpelekee malalamiko yetu waziri wetu. Bwana, vijana tuna tatizo 1 2 3 4 5, tuone serikali itatutekelezea. Na milango ya kwa rais iko wazi, sio mpaka kufikia hatua eti kutaka kulipindua taifa. Eti watu wanasema wanataka wampindue rais, watu wanataka kuipindua. Hivi nyinyi mnajua maana ya kupindua taifa? Ukipindua taifa, taifa mnavyotaka lipinduliwe, hakuna kijana atakayebaki salama na hao watakaopindua. Nachoomba ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali kuyumbishwa na watu ambao wana maisha yao wao kama wao. Kwenye maandamano haya hatujamuona shangazi yake, mama yake, baba yake, mdogo wake Mange Kimambi wala Twaha Mwaipaya. Hatujawaona. Waliojazwa chuki na wengine siwazungumzii, ila waliojazwa chuki, vijana ambao tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanatoka walikokuwa wamefungwa, wengi wanajuta. Mwingine alienda kuandamanishwa kwa shilingi 10,000, rafiki yangu, kajaziwa mafuta shilingi 9,000. Hivi kweli unakwenda kuriski your life kwa sababu ya shilingi 10,000? Jamani, hawa mpango wao Ni kulipindua taifa, jeshi letu, nchi yetu na usalama wetu. Waangalieni hao watu wasichekewe.
Na ndio maana ustaarabu wetu sisi wa Tanzania lazima sasa hivi tuwe makini sana. Turudishe ule utaratibu wa wazee wetu. Mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa apewe mamlaka, ni mtu gani amekuja nyumba hiyo, ili haya mambo yasije kutokea tena. Kwa hiyo maandamano, ninyi najua wengi wanauliza, oh, maandamano ni haki. Maandamano ni haki ya kila mtu, na tuliona wanazunguka hapa juzi tu. Upendo wa Dr. Samia, alikuta kuna watu wako nje ya nchi, akawafuata, jameni, njooni tufanye siasa kwa nia njema kabisa, mama wa watu. Wamekuja wamefanya siasa, wakaomba vibali, wakaandamana mpaka mvua iliwanyeshea. Kwa hiyo Watanzania lazima tuamke. Lakini mwisho, haiwezekani leo rais huyu mpendwa amekuja na vitu vya msingi pamoja na miundombinu na kusaini mkataba ya uranium, lakini wale wa Simanjiro huko Arusha wanajua kwamba kuna uranium imegundulika, tunahitaji kusaini mikataba mikubwa ya kusaidia taifa letu. Leo tunahitaji kujenga treni za spidi za hapa mjini ambazo mikataba inasainiwa sasa hivi. Leo Dr. Samia amekuja na matibabu bure. Yaani ametafakari, ameona kuna watu wanaumwa kansa, kuna watu wana maumivu mahospitalini, watu wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu, watu wanatibiwa kwa gharama kubwa zaidi ya 300,000 kwa siku. Akasema ninakuja na mfumo wa kuhakikisha hawa wanaoumwa magonjwa haya watibiwe bure. Sasa hawa jamaa wanaona huko nje huko kuna madawa yanakuja hapa kutibu kansa, wanaleta mionzi, mtu anataka kutibu bure. Maana yake nini? Hawa wateja wao waliokuwa wanaenda huko nje kutibiwa haya makansa hawatakuwepo tena, na ndio maana bado wanamshinikiza Mange Kimambi. Lakini amesema kuanzia hata jana waziri nimemwona amezungumza, maiti sasa hivi toa, mambo ya kumchajisha mtu marufuku, maana yake tuna